Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ni kweli duniani ni sehemu ya kupita. Hili ndiyo neno ambalo linakuwa sahihi zaidi kulitumia. Binadamu tusiwe wenye kujisahau, binadamu tusiwe wenye kuhadaika na dunia, maana dunia ni sehemu tu ambayo unaweza kuja na muda wowote ukaondoka. Kwa nini tumezungumza hivi? Tumezungumza kutokana na msiba mzito ambao umeikumba tasnia ya muziki, ambayo aliyekuwa mke wa meneja mkubwa hapa Tanzania, namzungumzia Babu Tale, mkewe kipenzi Shami kufariki. Lakini sisi kama Gen X tukaona si vibaya kushare na wewe pia vile vile kuzungumzia yapi ambayo yaliyojiri katika familia hii ya Babu Tale, na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates nyingi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Ni mradi upate stories, makala, simulizi na habari na pia vile vile exclusive nyingi ambazo zitakuwa zinatokea. Story kubwa leo ni kuhusu msiba ambao umetokea katika familia ya WCB, nazungumzia familia ya Wasafi ambayo manager Babu Tale amefiwa na mkewe, na tukio ambalo limekuwa kwa watu limeshtusha, ingawa alikuwa akiumwa akisumbuliwa, lakini pia vile vile kufikia tarehe 28 ya mwezi huu hapa wa sita alfajiri ndio siku ambayo ametuaga dunia. Ni jambo ambalo lenye kutia huzuni sana, haswa katika familia ya Babu Tale na watu ambao wamemzunguka, watu ambao walimzoea mke wake huyu hapa Babu Tale. Ni jambo ambalo pia vile vile limeacha majonzi makubwa, kwa sababu marehemu aliacha watoto, pia vile vile aliacha ndugu, pia vile vile amemwacha hata mumewe na familia yake upande wa kikeni, nazungumzia baba au mama kama wapo. Ni jambo ambalo kiukweli likitokea halinaga udogo, pia vile vile halinaga kuzoeleka. Pia vile vile kwa kipindi hiki kwa familia ya Babu Tale kitakuwa ni kipindi kigumu sana, kipindi ambacho ana mawazo mengi na mambo yake mengi sana yanaweza yasiwe yenye kwenda kwa kasi sana. Ukitegemea pia vile vile Babu Tale alikuwa anaingia katika kuwa mheshimiwa kugombea jimbo moja wapo katika mkoa wa Morogoro. Kwa hivyo painful inazidi kuwa kubwa, lakini sisi Gen X tukaona si haba na si vibaya tukikujulisha yapi ambayo yanaendelea. Kuna wasanii wengi ambao wamejitokeza kumpa faraja, akiwemo Diamond mwenyewe, akiwemo timu nzima ya WCB, wasanii wote ambao wewe unawafahamu, pia vile vile na wasanii wengine ambao washawahi kufanya kazi na Babu Tale, lakini pia vile vile rafiki zake wa miongoni mwa hao wakina Jux, pia vile vile wakina Hamisa Mobetto, wasanii wengi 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 ambao wameweza kuhudhuria pia vile vile kuja kumfariji meneja huyo mkubwa hapa nchini Tanzania, namzungumzia Babu Tale, ambaye pia vile vile kwa Tanzania hii anaweza kuwa ndio meneja namba moja ambaye anamiliki msanii mkubwa kwa East Africa pia vile vile na Tanzania kwa jumla. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Please, wewe ni rafiki yetu wa faida sana. Hebu subscribe pia vile vile tuongezee wadhifa wa kuongeza credit za kushare, pia vile vile ku like na ku comment, tutakuwa umetisha ile kiloba wise kabisa. Mimi naitwa Chiwaga, nashukuru sana kwa wakati wako ambao huu umetupa, pia vile vile kuwa pamoja na sisi kwa habari zingine na zingine. Asante sana.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.